Hujambo na karibu, unaitazama VEUSHLY TV na kumekuwa na mzozo wa kutaka kuondoa naibu wa rais mamlakani na wabunge wengi wameonekana kuunga mkono. Wewe kama mwananchi, maoni yako ni gani?
Mimi maoni yangu ni aje? Najua ni aje nani Gachagua walipigiwa na Ruto pamoja kura. Sasa walikuwa wote wawili. Sasa kama Gachagua ataondolewa mamlakani, hata Ruto aondoke mamlakani. Shingo iwezi katwa, uache kichwa. Sawa? Mimi maoni yangu ni hayo.
Na mimi kwa majina yangu naitwa 254 Webridge hapa eneo la Pwani. Mimi maoni yangu kama wanaweza mtoa Gachagua, labda watoke wakiwa wote wawili. Sababu mimi naonelea hakuna wakati unaweza panda mahindi ukavuna maharagwe.
Hawa watu tuliweka pale wote wawili. Kwa hivyo mimi ningeonelea tuwatoe wote vile tuliwaweka.
Sasa kufa taniboi,
kufa dereva, kufa taniboi. Ama
Mimi naitwa Vido_KE ama Brown. Mimi kwangu nasema kufa makanga, kufa dereva. Kwa hivyo there's no way we can impeach Gachagua and we elected them both. So if we are to impeach, we got to impeach them all.
Mimi kwa majina naitwa MC Masha. Mi ningeonelea wote wawili waende nyumbani. Wametutesa sana miaka mingi.
Kufa dereva, kufa taniboi, wote waende nyumbani.
Mbona nasema waende nyumbani?
Wote waende nyumbani, walitudanganya watafanya mambo na hakuna kitu wamefanya.
Hiyo wameanza siasa.
Walianza siasa, wangekuwa wanafanya kazi. Sasa hii ni siasa, wote waende nyumbani. Sina lingine.
Mimi ndio Steven Kahura. Maoni yangu mimi wote waende nyumbani, hata kuna kitu wasaidia nayo. Wote ni wezi, wanaiba wananchi, kila tuwatetee, kule mtu anatetea pale. Wote waende nyumbani.
Mimi naitwa Basil. Hao watu wanafaa waende nyumbani wote. Sasa wameanza kutuletea mambo ya siasa badala ya kutufanyia maendeleo. Tunahitaji maendeleo, tunahitaji siasa.
Kwangu mimi naonelea Gachagua hafai kwenda nyumbani peke yake. After all, hii vitu zote anaambiwa ni allegation tu, ni vitu materialistic, manyumba, magari. Kwa sasa Mkenya hataki hiyo. Mkenya anataka kujua fate yake ya NSSF. Mkenya anataka kujua maneno ya elimu yake. Kwa hivyo hii yote ni kutupia tu, Ruto anatutupia wakati, ni atufanyie kazi. Kwa hivyo kaa ni kwenda waende wote wawili.
Basi.
Shukuru sana. Pia mimi naomba kama ni kwenda waende wote wawili, kwa sababu kama ni kufanya kazi wafanye kazi pamoja wote wawili. Hakuna kwenda na waende wote wawili, hakuna kubakisha mtu mmoja.
Ungependelea maybe wakitoka wote wawili kina nani waingie?
Mimi naomba hii katiba kuwe na ile agenda ilikuwa inataka kuwekwa, alafu wakaifunga. Sasa ikiregeshwa hiyo, wakienda mmoja tunachagua mwingine.
Jina ni Isaac. Lakini maoni hata kusema waende nyumbani ama wasiende si hoja. Je, tukitoa maoni itafika mpaka huko wakubwa watafikiwa? Unajua tunaweza toa maoni hapa kwa ground, lakini kufika huko juu wakubwa watasikia hii sauti yetu. Na kama wataisikiza ni sawa. Kama wote wamechaguliwa na tiketi moja, kama ni kwenda nyumbani waende, kama ni kukaa wakae, wasuluhishe, watafute ile suluhu iko. Maanake kwenda nyumbani si hatujapata suluhu. Suluhu ni hii mambo yetu ambayo tunaambia huku kwa ground na wafikie huko juu, na wakifika kuna kitu wanafanya. Kusema hata waende, tunaweza tukasema sisi wote waende. Na je, mahoja yetu itawafikisha huko juu? Wataenda tukisema hivyo waende ama itakuwa vipi?
Na zile agenda walituahidi mbona hawafanyi? Swali langu.
Hata kutoa maoni si neno
tatizo. Gachagua na Ruto wataenda ama wabaki. Lakini sasa agenda zetu
hawafanyi. Sauti yetu itasikizwa huko. Zile vitu walituahidi watatimiza. Wenye wataingia bado wataendelea ama bado watakuja baada ya miaka miwili tena tuseme waende. Tutakuwa tunarudi hapo. Labda tutafute ile suluhu ambayo ni ya kabisa ambayo tutajua hatutatoka hapo. Kama ni kurekebisha tujue itakuwa inaenda namna gani. Lakini sisi tunaenda miaka miwili tunasema tu impeach. Maana nyingine finance bill. Kama ni kwenda waende nyumbani wote, kama ni kukaa watafute suluhu.
Ona kama kutoka watoke wote. Kama kutoka watoke wote.
Maoni, naitwa Deno. Maoni ni ya walio wengi. Kama ni kutoka watoke wote wawili. Wale jamaa tulikuwa tunafikiria combination yao itaweza. Kumbe tu walikuwa wanatuchezea. Kama ni kutoka huko Gachagua vile ameamua tu kumtoa pia yeye amue, ajue hakuna lingine. Vitu zinakuwa mbili mbili, ni pair. Bibi akitoka bwana anatoka. Kama bibi anatoka pia na bwana anatoka. Hivyo.
Sasa hivi wanatuumiza. Haki walai, maisha imekuwa ngumu.
Kazi ni ngumu.
Kila kitu imekuwa hali ni kuwania hapa na pale.
Walituahidi mambo mengi na hawajafanya.
Walituahidi tutakuja kucheza na vitu mzuri katika hali ya maisha.
Sasa ni impeachment.
Mbona wasiguze mlima?
Imekuwa too much.
Bora wasiguze mlima. Kitu muhimu wasiguze mlima. Mlima hauguzwi.
Wakiguza Gachagua wameguza mlima.
Na mlima hauguzwi.
Unaona, kumtoa Gachagua, kuongea ukweli ni kama kutoa suruali ya ndani kabla utoe ya juu. Hiyo tu wewe enda ukaambia hivyo.
Wanajaribu kuharibu Kenya yetu, inaharibika zaidi.
Mlima.
Watu damu itamwagika sana.
Sisi ni mawe. Kwanza ni kwenye biashara tunafanyaga hapa.
Nini?
Wajua wakipigwa kona wachawi.
Sisi tunauza mawe, angalia. Kazi ni ngumu, watupei kazi. Walituahidi mimi angalia. Mimi nimeenda mpaka form 4. Mimi niko mpaka na degree. Nauza mawe, kazi yangu ni kuuza mawe. Na nimesoma.
Unaona zile mawe tunauza zile pale.
Mimi sasa nimesoma mpaka form 4, niko na degree na nauza mawe. Na mimi angalia hawajatushughulikia.
Kitu ya kuambiwa.
Mimi niko na machungu.
Hata hii si kitu ya kuambiwa, wewe unaangalia na macho na uangalie zile magari kuanzia hapa kwenda kule.
Angalia mpaka kule. Angalia mpaka kule. Sisi tuko zaidi ya watu 200 tunafanya kazi ngumu.
Tunatarajia hii nchi. Mwambie watoe kwanza suruali ya juu ili tukuje ya ndani.
Tuko zaidi ya watu 200 hapa.
Kitu rahisi.
Tunakula ndizi moja mchana mzima, ndizi moja.
Angalia ndizi moja hii kama hii ndizi moja hii, unaona hii ndizi sasa ni 40 bob sasa hii.
Uwe upoteze njaa.
Sasa 40 bob, sasa maisha sasa imekuwa ngumu sana.
Aki walai.
Sasa kama vile rais ame nani, makamu wa rais ameondolewa mamlakani, hii ni mbaya sana, ni dhuru.
Unapendelea aondolewe ama aachwe tu?
Kama ni kwenda waende wote wawili, hawezi kuondoa bibi ukabakisha mama.
Kukata kichwa. Hii mambo watu wako na machungu nayo. Hii mambo ya impeachment. Aki walai watarejesha JZ kwa barabara. Wanataka maandamano yaanze. Kenya tulijenga na siku moja. Kwani wanatakaje?
Kani.
Wasimuondoe mamlakani, kama ni kuondoka waondoke wote wawili, yeye na Ruto.
Ongea mzee.
Mimi kwa upande wangu maoni yangu ni kwamba kama ni Gachagua kwenda, afadhali aende na mwenzake Ruto, kwa sababu walipokuwa wameingia kwa debe si walikuwa pamoja, walituambia wakiwa pamoja. Kwa hivyo saa hii kama Gachagua ni mbaya, labda Ruto ndio mbaya zaidi. Kwa hivyo inafaa kama Gachagua ataenda waende na Ruto, kama Ruto atabaki, Gachagua abaki. Kama ni wizi ule wanamtangazia, waendelee tu kuiba, lakini wawe wako kazi. Kama ni kwenda wawachane na kazi waende. Hayo ndio maoni yangu.
Kama hiyo.
Waende wote, wakikaa wakae wote.
Ongea. Nasemaje? Ako busy. Wakienda waende wote. Kama watabaki ni wabaki wote. Maisha imekuwa ngumu.
1 2 254 Kenya Way Bridge.
254.
Hali inawania too much.
Hiyo ndo maoni ya wananchi, wametoa maoni yao tofauti kulingana na Gachagua kuondolewa mahakamani. Thank you so much for watching and let's meet next time. Bye.